Na kabila yoyote ile. Hatuna shida na Waislamu, hatuna shida na Waarabu, hatuna shida na Wajaluo, hatuna shida na Wakamba. Sisi tutaunganisha kabila zote ndani ya Mombasa. Siku zetu 100 kama gavana na deputy governor wa Mombasa, wale vijana wote ambao hawana kazi, tutaleta mswada pale ndani ya bunge la kaunti, tutenge pesa kando, tupatie vijana na kina mama nini, si pesa kwa familia moja. Mimi ningependa kusema hivi, mimi na ndugu yangu huyu Ali Mbogo, crime rate hapa Changamwe na Mombasa kila mahali Kisauni iko juu sana, na crime rate iko juu kwa sababu ya ile shida, janga kushinda corona la umaskini na ukosefu wa kazi. Wale vijana wote ambao kazi yao ni kupora mama zetu, kupora dada zetu kwa mitaa, wanafanya hivyo sababu hawana kazi. Sisi, mimi na Mheshimiwa Ali Mbogo tutachukua hawa vijana wakora, wengine wanajiita sijui wakali kwanza, sijui wakali mbele, sijui nini. Haya mapanga sisi tunayahitaji. Tutaenda kuwadisarm, kuwanyang'anya mapanga, tuwapatie kazi, tuhakikishe. Mimi niko na hakika waizi wote, wauni wote wakiweza kusomesha watoto wao, wakiweza kununulia bibi zao chakula, uwizi hawataiba tena. Mimi ningependa kusema hivi, vuvuzela, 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 tutulie. Vuvuzela, tutulie, tuongee na wananchi alafu tutaendelea. Hii Mombasa kumekuwa na shida ya maji miaka twende miaka rudi. Tumekuwa na maseneta wawili hawakusaidia. Gavana miaka 10 hajasaidia. Mombasa tumezungukwa na bahari na alafu eti kuna shida ya maji. Sisi already tushaanza kuongea na kampuni inaitwa Aqua Swiss kule Switzerland, kampuni ambayo itakuja kufanya project inaitwa desalination, kuchukua maji ya chumvi ya bahari, kupurify, kuleta kwa mifereji yenu, mkunywe maji safi, muweze kuoga na maji safi, muweze kufua nguo na maji safi. Bado mimi na Mheshimiwa Ali Mbogo, mimi na Mheshimiwa nani? Deputy Governor wapi? Tutashikana pamoja tuhakikishe youth group zote tunawapatia pesa kimakundi makundi, grupu za kina mama tunawapatia pesa kimakundi makundi. Shida ya drainage, shida ya drainage Mombasa, shida ya drainage Mombasa, mvua ikinyesha Mombasa inafurika, inakuwa kama bahari. Mimi na Ali Mbogo tuko na suluhisho ya kutengeneza drainage zote za Mombasa within 100 days tukiwa ofisini. Wenye mahoteli, wafanyikazi wa biashara kubwa kubwa zote ambao biashara zao karibu ziangamie na janga la corona, mimi na Mheshimiwa Ali Mbogo tutakaa na nyinyi tuwapatie suluhisho ya kutengeneza uchumi wa Mombasa County. Kwa hivyo tuko na sera mingi sana za kuwauzia wananchi wa Mombasa. Wale wakitumia matusi, sisi tunawajibu na maendeleo. Sisi hatuna wakati wa matusi. Sisi hatuna wakati wa matusi. Hatuna wakati wa nini? Sisi tutajibu matusi na maendeleo yale nimewatajia. Lakini ningeomba hivi wananchi wa Mombasa, tungeomba heshima kidogo kwa party leader wetu Stephen Kalonzo Musyoka. Sisi sote Waislamu na watu wengi wale wanaishi Mombasa, sote tulifunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukakuwa na heshima hali ya juu. Na mimi nashangaa juzi pale kwa Eid Baraza, baada ya watu kufunga siku 30 wamepata thawabu, wanasahau, wanaenda Eid Idul Fitri baraza na tasbihi na kanzu, wanaanza kutukana party leader ati kwa nini anawaletea Sonko Mombasa. Mimi nauliza wananchi wa Mombasa, mimi nawauliza, baba yangu marehemu kunizaa mimi Mkamba kuna shida? Mimi nauliza nyinyi wananchi wa Mombasa, mama yangu marehemu ambaye amenizaa hapa Mombasa County, amezikwa pale Kikoani, alifanya makosa kunizaa mimi hapa Mombasa? Mimi nawaambia ndugu zangu, msituletee. Wacha vile mlikuwa mnajikojolea, sasa mtajiharia. Mtu mmoja ati sababu mtu mmoja anajiita yeye ni sultani. Wewe sio Mungu wa Mombasa bwana. Wewe panga familia yako. Mimi nikikuwa gavana wa Limbogo tutakuwekea askari wa kaunti wa kuchunga hapo Kizingo, tukiendelea kukomboa wana Mombasa walio wengi. Na pia mimi namwambia ndugu yangu sana, my elder brother na mheshimu Abu Joho, jana nimeona ameshika microphone. Wewe you are above family politics. Kaa kando, wacha tukarangane, na sisi tutawatia maji asubuhi sana. Mimi naomba tu tufanye uchaguzi wa amani hapa Mombasa. Tupendane kama marafiki. Siasa si uadui. Hii ni friendly game, friendly match. Si ndio? Tuangushe, mkuje tufanye kazi pamoja, tusaidie wananchi wa Mombasa. Tuwaambie pale makosa yenu ilikuwa. Tumekubaliana. Mimi nimekuwa mbunge kwa miaka kadhaa. Nimekuwa senator, nimekuwa governor nikadhulumiwa. Mimi naelewa kidogo, niko na ujuzi na siasa kidogo. Hiyo ODM, wakati nilisimama mbunge, nilikuja mpaka kwa Raila Odinga nyumbani, nikisaidiwa na rafiki yangu marehemu Fidel Odinga. Mama Aida Odinga alikuwa pale. Tukapigia Raila Odinga magoti. Nikamwambia, mheshimiwa, niruhusu tuone nomination ya ODM, nataka kuwa mbunge wa Makadara. Baba roho yake mzuri akawa amekubali tuende nomination na Mheshimiwa Reuben Ndolo. Baada ya dakika 10 wale watu walikuwa wana surround baba, wale wanamharibia baba siasa, wakasema huyu Sonko hajaiva, akasimama kansela kwanza. Uchaguzi wa Makadara ulifanyika, Sonko akakaranga ODM, akakaranga PNU, akakuwa mbunge. Mwaka wa 2007 wakati baba pia alikuwa pamoja mrengo mmoja na Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka. Kalonzo akatetea haki zake za kikatiba. Kila mtu ako na haki ya kutetea kiongozi wake kikatiba. Kila mtu ako na demokrasia ya kuongea. Kalonzo akasema nataka ABCD. Wakaanza kumuita watermelon, watermelon. Wala kumbe watermelon ni wao. Kalonzo akatoka. Mliona yale yalifanyika Kalonzo alipotoka? Nani alikuwa rais? Mheshimiwa Mwai Kibaki alikuwa rais. Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka akakuwa vice president. Kwa hivyo mimi namuomba baba kwa heshima kuu, wewe unaenda kuwa rais kama Stephen Kalonzo Musyoka atakuwa deputy president wako. Tumekubaliana? Asante. Nikimalizia ndio nipea Limbogo. Nikisema Raila Odinga wapi, unasema ndani, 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 mara ya tatu ndani kabisa. Tumekubaliana? Nikisema wale waliwadhulumu wananchi wa Mombasa wapi, mnasema nyumbani, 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 wakwende kabisa. Tumekubaliana? Haya. Raila Amolo Odinga wapi? Ndani, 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 ndani kabisa.
Nyumbani, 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 akwende kabisa. Ali Mbogo